Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amethibitisha jeshi hilo kumkamata mfanyabiashara wa mtandaoni Jennifer Jovin maarufu kama NIFFER. Kamanda Muliro ametoa kauli hiyo leo Jumatatu, Oktoba 27 mwaka 2025, baada ya kusambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuwa mfanyabiashara huyo ametekwa na watu wasiojulikana Sinza jijini Dar es Salaam alipokuwa dukani kwake mapema hii leo. Afande Muliro anasema hivi: Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Oktoba 27 mwaka 2025 majira ya saa 9 mchana eneo la Sinza Kumekucha limemkamata na linamhoji Jennifer Bilikwiza Jovin mwenye miaka 26 mkazi wa Masaki Peninsula Kinondoni. Taarifa ya polisi imeeleza hivyo. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi hilo, NIFFER ameshikiliwa kwa tuhuma za kuhamasisha vurugu na kuharibu miundombinu katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam kuelekea uchaguzi mkuu. Kamanda Muliro katika taarifa hizi ameeleza kuwa hatua zaidi za kisheria zinaendelea kuzingatiwa dhidi ya mtuhumiwa huyo, yaani NIFFER. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.